Subhanahu wa ta'ala. Katika sababu za uzinifu, alghina, mziki. Ni wakasema pia wanawachuoni, alghina baridu zina, mziki ni anwani, ni posta ya kusafirisha zinaa. Leo katika majumba yetu tumeweka ma TV, watoto wetu wanaangalia uchafu unapofanyika duniani, na mtoto anatamani na yeye kuwa kama wale wanaofanya vile, kwa sababu jamii imemtengenezea kwamba wale ndio bora. Unamnunulia mwanao nguo nzuri, lakini huenda akazipunguza zile nguo. Mmeangalia watoto wenu leo wakija mashuleni, wanapandisha sketi zao juu ili ionekane ni undi yao, hata kama umemshonea ndefu. Angalia nguo unazomshonea mtoto wako, nusu kanzu. Mtoto wa shule anakuja na nusu kanzu katika shule, hali ya kuwa imembana, na yule mtoto anatokea nyumbani. Angalia hijabu anayovaa binti yako shuleni, inaishia kwenye mabega, na yule mtoto anatokea nyumbani. Wewe una habari kwamba mtoto wako analetwa na usafiri shuleni? Wewe humpi hela ya nauli ya bodaboda, unamtaka aende kwa mguu, unampa 200, lakini yeye anakuja na pikipiki na kurudi na pikipiki. Unafahamu hii ni Uislamu? Tusiwe wavivu katika kufuatilia vijana wetu, wawe wa kiume au wa kike. Ndio hii inapelekea pia katika sababu nyingine ni atasahulu rijal, wanaume wamezembea au tumezembea katika kuangalia watoto wetu, mabinti zetu, vijana wetu na wake zetu.